Wakulima wa mpunga katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wanalalamikia bei duni ya zao lao baada ya serikali kusitisha mpango wa kununua mpunga kutoka kwao. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa wakulima wa mpunga Ndege Muriuki, zaidi ya magunia 100,000 ya mpunga yamesalia kwenye maghala katika sehemu hiyo yakisubiri soko. Mwaka jana Rais Kenyatta aliagiza Wizara ya Kilimo kuongeza bei ya zao hilo kutoka shilingi 45 hadi shilingi 85 kwa kilo ili kuwasaidia wakulima wa mpunga. Lakini kwa miezi 6 sasa serikali haijanunua mpunga kutoka kwa wakulima hao.
64. 12 944.
Ningeuliza serikali ile bei ambao walitumia mwaka uliopita watumie na bei hiyo, au ikiwezekana waongeze. Vile vile tuko na hofu kwa sababu mchele imejaa kwa stores, na tunauliza kwa sababu tunauliza kama tanunua na ile bei, au at the same time hatujui kama serikali ndio itatumia hii mchele kama vile tulikuwa tumeagizwa jana, tulikuwa tumekuwa promised na president jana, au namna gani.
Ningesema this is the highest peak ya ile mchele tumewahi kuletewa na wakulima, na wanatuambia hiyo ni kiojo, bado wataendelea kufanya nini? Kuleta mchele. Kwa hiyo tunatarajia kama inawezekana KNTC warudi mwaka huu wa 2021 wambembe mchele, wambembe vile walikuwa na mbembe wakati mwingine. Ikiwa ni pesa hawana, waende kwa serikali waongezee pesa. Ikiwa ni market hawana, serikali watafutie market ili waweze kununua hii mpunga ya wakulima.